Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako, maana yake ni Mungu ameingia ndani ya hekalu lake. Mwenye nyumba amekuja, mwenye nyumba amerudi kukaa katika maskani yake. Matokeo yake ni nini? Nasema ni divine empowerment, uwezeshwaji wa kiungu, kuwezeshwa na Mungu. Na matokeo yake watu lazima waone kwamba huyo mtu unayemuona hapo ndani yake kuna Mungu. Kazi za Mungu zenye nguvu za kawaida zinaonekana kwako. Uwezo wa Roho wa Mungu Mtakatifu kukaa ndani yetu na kutuwezesha katika eneo ambalo tutakuwa na ufanisi mkubwa kwa ajili yake. Tunasema huyu mtu amejazwa na Roho Mtakatifu. Kama ni mchungaji, uweza wa Mungu ulio kwako kama matokeo ya kushukiwa na Roho Mtakatifu, tuone matokeo. Neno likigeuza makahaba, likigeuza majambazi, mafisadi, wakirudisha mali za umma, kwamba ule mtu ana Roho wa Mungu. Huyu Bezaleli alijazwa kwenye eneo la ufundi na ujuzi, akasuka vitu vizuri vizuri sana. Wewe unataka Mungu akufanyie nini na kwenye eneo lipi?